Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena tuna mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa hii ya kuletwa kwetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amezaliwa katika mwezi huu wa mfunguo sita. Wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleta nuru katika ulimwengu. Nuru yenyewe ni kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu na kuacha kuviabudia visivyokuwa Allah. Neema kubwa sana. Tunarudia tena kusema kuna kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume Muhammad kila mwaka inafanyika katika nchi yetu na kitaifa. Waislamu wenzetu tuwahamasishe wahudhurie kwa wingi, na hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha waje kusikiliza habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda wakampenda na lazima watampenda wakisikiliza kwa makini habari za Mtume. Kwa hiyo waje kusikiliza habari za Mtume Geita, ndo kutakuwa na maulidi ya kitaifa kwa mwaka huu. Kwa hiyo waje kusikiliza ndugu zetu wa Kristo, waje kusikiliza habari za Mtume Muhammad, na watampenda tu, kwa sababu Mtume akizungumzwa, watu wakizungumza habari zake lazima umpende tu. Mtume alikuwa mtu wa watu, mtu mwema sana, alikuwa habagui watu. Yeye hata wasiokuwa Waislamu anaongea nao. Kwa hivyo Mtume hakuwa na ubaguzi, ubaguzi wa makabila, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini, alikuwa hana. Yeye alikuwa anawapenda watu wote, na akiwafikishia neno la Mwenyezi Mungu watu anawafikishia kwa upole na kwa huruma. Na sisi tunatakiwa tuwe kama Mtume Muhammad, tuige tabia zake. Huyu Mtume Muhammad, laiti sisi tungalimuiga, sisi Waislamu tungalikuwa tunaishi kama vile alivyotufundisha yeye, basi Wakristo au watu wengine wasiokuwa Waislamu wangekuwa wanaingia katika Uislamu bila ya kuambiwa na mtu. Maana zile tabia za Uislamu zimenyoka. Lakini sasa sisi Waislamu wenyewe ndo tuna kasoro. Nimeona hata Waislamu kwa Waislamu kuna hata mashekhe hawa wametofautiana. Kuna mashekhe wengine waropokaji sana na wanajifanya wanajua sana wao. Mfano, wangekuwa watu kama Sheikh Abubakar Zubeir, huyu mufti wa Tanzania, wangekuwa watu wazuri sana, kwa sababu Sheikh Abubakar Zubeir yeye hachagui watu, yani hafanyi ubaguzi. Maanswari anawapa haki zao, watu wa tarika anawapa haki zao, na Waislamu wengine. Kwa hiyo pale inakuwa watu wanaishi kwa upendo. Nimeona siku moja katika hafla moja, Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, Dr. Abubakar Zubair bin Ali, nimemkuta anamkaribisha Sheikh Taha Suleiman Bane, anamkaribisha kwa heshima kubwa, tena anamkaribisha huku anamtania, anamwambia, anawaambia Waislamu kwamba Waislamu, jambo la kushukuru, leo tumefikiwa mpaka na viongozi wa Kianswari. Sheikh Taha Suleiman Bane yupo hapa. Sheikh Taha mwenyewe akafurahi, na mufti akafurahi, na Waislamu wote wakafurahi. Hivi ndio inavyotakiwa.
Lakini sasa ukiwa unamkejeli mtu sijui Answari unamkejeli, au Answari anamkejeli Sufi, wenyewe wanaita masufi, watu wa tarika wanakejeliwa. Usimkejeli mtu, unapunguza mahaba. Mpende mtu, na kama unataka kumfikishia neno la Mungu au neno la nasaha, mfikishie kwa upole, kwa uzuri tu. Sisi Waislamu wote ni ndugu, tusibaguane, tuige mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akawaambia maswahaba, ana kalqamari wa ashabi kanujum, mimi ni kama mwezi na masahaba wangu ni kama nyota. Biayihim muqtadaitum tadaitum, yoyote mtakayemfuata mtaongoka. Kwa hiyo tunatakiwa tumwige Bwana Mtume Muhammad, na huyu kaletwa ni uswatun hasana, kiigizo kizuri kwetu. Tumuige Mtume Muhammad ndo tutafanikiwa, si maisha ya duniani wala si maisha ya akhera, maisha yote. Ikiwa tutamuiga Mtume Muhammad hapa duniani tutaishi vizuri, na huko akhera tunakokwenda tutaishi vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, maulidi ya kitaifa ya baraza letu kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA yatafanyika Geita. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote wanaosikia maneno haya, wanaosikia habari hizi, wafike Geita. Na si lazima Waislamu tu peke yao, na hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha waje kusikiliza habari za Mtume. Habari za Mtume ni nzuri, ukizisikia zinavyoongelewa na watu wenye ufasaha wa kuongea utampenda Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumpendeni Mtume Muhammad watukufu wa Islam. Mtume Muhammad ni kiongozi ambaye kaja kuwakomboa watu waliokuwa wanaonewa na kudhulumiwa. Mtume Muhammad kaja kuwakomboa mpaka akina mama. Ilikuwa mwanamke wakati huo kabla ya Uislamu, kabla Mtume Muhammad hajaletwa, ilikuwa mtu akimwona mwanamke yuko katika hedhi halali naye kitanda kimoja. Lakini Uislamu umekuja kurekebisha vitu kama hivyo. Akiwa kwenye hedhi unaweza kulala naye kitanda kimoja, kasoro tendo la jimai tu ndo halifai. Ilikuwa akipika mwanamke chakula akiwa kwenye siku zake za hedhi watu hawali, lakini alipokuja Mtume kayabadilisha haya mambo, yakakaa yamenyoka. Mkeo anakupikia bwana akiwa katika siku zake za hedhi na hakuna mshikilio wowote, na unakula chakula vizuri kabisa, hakuna tabu. Yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yasalunaka anil mahid, wanakuuliza Mtume Muhammad juu ya hedhi. Qul huwa adha, sema hiyo ni uchafu. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, jitengeni nao wanawake wakati wa siku zao za hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhunna, msiwakaribie mpaka watakasike. Kuwakaribia manake ni kufanya mawasiliano nao katika tendo la jimaa. Usifanye nao jimai mpaka watakasike. Fa idha tataharna, wakishatakasika, fatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni kama vile alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kutubia. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anawapenda watu wenye kujitakasa. Kwa hiyo hapo kumetajwa vitu vitatu, kuna hedhi na kuna ayyam na kuna makan, Vitu vitatu. Kuna hedhi yenyewe, alafu kuna sehemu yenyewe inayotokea hedhi, alafu na ayyam, zile siku za hedhi. Hedhi yenyewe, siku zenyewe na mahala penyewe. Kwa hiyo akisema qul huwa yasalunaka anil mahidh, wanakuuliza kuhusu habari ya hedhi. Mahidh yani siku nyingi za hedhi. Qul huwa adha, waambie hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, jitengeni nao wanawake katika siku zao za hedhi. Kwa hiyo hedhi ni uchafu, na zile siku za hedhi hapana ruksa mtu kutenda mudaaba, yani kufanya naye romance mwanamke, haifai, kwa sababu unaweza kufanya naye romance ukamshika sehemu ambazo kuanzia sehemu ya kiuno kwenda chini ni haramu kumgusa. Ama kumbusu unaweza kumbusu. Habari hizi ziko ndefu, zinataka muda mrefu kabisa kuzielezea. Kwa hiyo hedhi ni uchafu, na siku za hedhi huruhusiwi kutenda tendo la ndoa, na hapo mahala huruhusiwi hata kupachunguza kwa macho, kupatazama. Yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, wakishatakasika waendeeni kama vile alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msende kinyume na vile mlivyofundishwa, kama watu wengine wanavyosema wao wanataka kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile. Hii ni haramu, hii haifai kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu man ata nisaa fi mahashihinna, amemlaani Mwenyezi Mungu mtu mwenye kuwaendea wanawake katika sehemu zao za nyuma. Haifai kabisa hili jambo, lakini watu wengine majahili wanaruhusu kabisa hili jambo. Hawa watakuwa na wao wamelaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad yeye anafundisha chenye maslahi ya umma, afundishi chenye madhara kwa umma. Kwa hiyo watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi kumtangaza Bwana Mtume Muhammad na mazuri aliyotuletea, ili tupate kuishi vizuri hapa duniani na akhera tukapokelewe vizuri, kwa sababu Mtume Muhammad alikuja kwa ajili ya maslahi ya dunia na akhera. Katuletea Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisome, tukizingatie, tukifanyia kazi, hapo ndo itakuwa tunampenda vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusing'ang'anie tu kitu kimoja tu, kumsifu. Kumsifu Mtume tumsifu, lakini zaidi tujifunze mafunzo yake, kisha tuyafanyie kazi. Hapo ndo tutakuwa tumempenda kweli Mwenyezi Mungu na tumempenda Mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema uambie, ikiwa mnampenda kweli Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Kwa hiyo tukimfuata Mtume Muhammad ndo tutakuwa tumempenda Mwenyezi Mungu mapenzi ya kweli, na Mwenyezi Mungu ataonyesha upendo wake kwetu kwa kutufutia madhambi yetu, na Mwenyezi Mungu kwetu ni mwenye kutusamehe na kutuhurumia. Kwa hiyo ndugu zangu, tumpende Bwana Mtume Muhammad aliyezaliwa mwezi huu wa mfungo 6. Tumpende, tumpende kwa kusikiliza mafunzo yake. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Sikiliza maneno ya Mtume, anasema hawezi kuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka awe ananipenda mimi kuliko mzazi wake, kuliko mwanawe, kuliko watu wote. Kwa hiyo Mtume Muhammad katika nyoyo zetu ndo anatakiwa awe first class. Yani baada ya Mungu mtume, baada ya mtume ndo wazazi wako wawili, baada ya wazazi wako wawili watu wengine, lakini first class ni Mungu na mtume. Umpende Mwenyezi Mungu na umpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu awe wa kwanza, wa pili mtume, watatu wazazi wako, nne ndo watu wote duniani. Kwa hiyo haiwezi kukamilika imani ya mmoja wetu mpaka ampende mtume kuliko nafsi yake, kuliko mzazi wake, kuliko mwanawe, kuliko watu wote. Hatta yuhibba ilai, hatta la yu'minu ahadukum hatta an yuhibbani hatta yakuna hawahu ahabba ilayya, matamanio yake yote yawe yanaendana na kumpenda mtume. Hadithi nyingine anasema hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih, haiwezi kukamilika imani ya mmoja wenu mpaka matamanio yake yawe yanafatana na yale mafunzo aliyokuja nayo mtume. Hapo ndo tutakuwa tunampenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta an yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih, haiwezi kukamilika imani ya mmoja wenu mpaka matamanio yake yawe yanafatana na mafundisho niliyokuja nayo mimi, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende mtume kuliko nafsi zetu, tumpende mtume kuliko wazazi wetu, tumpende mtume kuliko watoto wetu, tumpende mtume kuliko watu wote. Na kumpenda mtume kuliko watu wote ni vizuri sana. Ukimpenda mtume kuliko mwanao akiwa amevaa herini au mkufu kidani, utamkataza kama mtoto wa kiume. Hapo ndo tutakuwa tunampenda kweli mtume. Lakini sisi hatumpendi mtume. Tungekuwa tunampenda kweli mtume, watoto wetu wasingekuwa na tabia za kike. Anavaa cheni, pete ya dhahabu, na dhahabu ni special kwa ajili ya kina mama shekhe. Kwa hiyo mtoto wa kiume akivaa dhahabu, hasara yake ni kwamba analainika viungo. Akilainika viungo shekhe, ndo inatafsirika vingine sasa. Na hii dunia tulionayo, dunia inayokaribia kiyama sasa. Watu wa mwisho wa dunia ndio sisi, kwa sababu hakuna mtume mwingine atakayekuja, bali kitakuja kiyama. Sasa kila unapomwelekeza mtu jambo la kheri anakupuuza. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu hao. Na kwa haya tuliyoyasema, tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa hurma za Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.